Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja popote pale alipo ni mzima wa afya, na ninaamini kwamba umelindwa na nguvu za Mungu. Ninashukuru Mungu, mimi niko salama kabisa. Mungu amenipa neema ya uzima, niko vizuri. Na Mungu amekuwa mwema, ameendelea kunipa nguvu, ameendelea kunipa afya, ameendelea kuniongezea imani ya kuweza kusimama katika kipindi hiki. Na ninaamini kabisa kwamba Mungu ni mwema. Lakini nimejifunza kwamba kila hatua ambayo mtu anaipiga katika maisha lazima iwe na changamoto yake. Na hasa ile hatua ambayo ina mafanikio makubwa, hiyo ndio inakuwa na changamoto kubwa, kwa sababu ndiyo mahali penye neema. Ninajiuliza tu swali kwamba Boniface amekuwa akisema kwamba yeye kwao kuna hiyo hali ya kupata mapacha na kwamba yeye ndio anastahili kupata mapacha, eti mimi sistahili kupata mapacha. Ninajiuliza kwamba hali ya kupata mapacha sio mwanadamu anasema ama anataka kwamba ninataka kupata mapacha. Hiyo ni neema ya Mungu ambayo anaitoa kama baraka za ukoo, kwamba katika ukoo huu lazima wawe na neema ya kupata mapacha. So mimi sioni kwamba ni swala la kujigamba kwamba ni uwezo wako unaweza kuzaa mapacha na vitu kama hivyo. Ni kwamba haimaanishi kwamba kama wewe una uwezo wa kuzaa mapacha basi mtu mwingine hawezi kuzaa mapacha. Siamini kama hicho kitu kiko sahihi. Mimi ninaamini kwamba kama mimi Mungu amenijalia kuzaa mapacha, hata kama kwetu hakuna hiyo uzao wa mapacha, kwamba hakuna hiyo hali ya watu kupata mapacha kwetu, siamini kwamba eti wewe pia huwezi kupata mapacha. Haijalishi, maana anayetoa mapacha ni Mungu, anayeruhusu uzao ni Mungu. Ninajiuliza kwamba wale waanzilishi, kwamba hata ukiniambia kwamba eti kwenu mpaka kuwe na mapacha, okay, ninaweza kukubaliana na wewe, lakini hata yule aliyeanzisha kwenye ukoo wenu kuzaa mapacha alikuwa peke yake, akajikuta amezaa mapacha na Mungu akajalia na wengine pia katika uzao huo, katika ukoo huo wakapata mapacha. So usiniambie kama kwetu hakuna mapacha, hatuwezi kupata mapacha. Inawezekana mimi ndio wa kwanza kupata mapacha, na kutokea mimi wengine pia wakapata neema ya kupata mapacha. So sioni kama ni sababu ya msingi ya jamaa kuanza kusema kwamba eti yeye kwao wanazaa mapacha na yeye ana mapacha, sijui amezaa mapacha si ni sita, si ni wangapi. Hiyo haijalishi ndugu zangu. Anayepanga uzao ni Mungu, anayetoa baraka za ukoo, anayetoa baraka za kifamilia ni Mungu. So ninataka kusema kwamba mimi sina wasiwasi, ninajua kabisa hivyo ni vitisho tu. Haijalishi kwamba Mungu amemjalia kwamba ana watoto mapacha sijui 20, mimi hiyo kwangu sijali. Ninachojua ni kwamba Jordan na Jarini ni damu yangu na sina wasiwasi na hilo kabisa. Haijalishi kwamba mama yake ameamua kuruka kwa sababu ya tamaa ya pesa. Haijalishi kwamba ameamua kunisaliti kwa sababu ya venye yeye anaona, ama ameamua kutunga sababu ndio amridhishe yule kwamba aendelee kuchuma pesa zake. Mimi haijalishi, lakini ninachokijua ni kwamba nimekuwa na mke wangu kutoka chini kabisa, tukianza maisha, anapata mimba, tuko na yeye. Nimelea watoto, nimekuwa nao katika kipindi kigumu. So nafikiri hata ndani ya moyo wake anajua ukweli, lakini kwa sababu ya tamaa zake anaamua tu kusema kwamba watoto ni wa huyu, na mimi sina shida kwa sababu mimi ninajiamini, sina shida. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakifikiria hapa ni kwamba Mungu akinipa uwezo, kama Mungu anaweza kunipa uwezo mimi wa kutafuta pesa, DNA ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ninaamini kabisa hata kuna watu wamenishauri wakasema kabisa huyu jamaa kwa jinsi anavyoonekana, hata mimi nilivyomuona, akitoa pesa yake mfukoni, kwa sababu anajigamba sana na vitu kama hivyo, akitoa pesa yake mfukoni kwenda kufanya DNA, akasema kwamba twende tukafanye DNA, mimi najua kabisa kwa jinsi anavyojigamba na pesa zake na vitu kama hivyo, anaweza kuhonga na matokeo yakaja vibaya, ikaonekana kwamba watoto ni wake. Lakini mimi sina shida, yaani mimi ni bora kabisa kwamba nina uwezo hata wa kutoka hapa nisafiri ama nifanye mbinu zozote zenye naweza kupata pesa. Mimi kama mimi nichukue Director J, nimchukue na yeye, twende tukafanye DNA, najua kabisa hapo hawezi kuruka. Lakini ninachoamini ni kwamba mimi sina wasiwasi wala sijali katika kitu chochote. Haijalishi yeye ana mapacha hata 50. Mimi ninacho